Kuna habari gani?
Naendelea vizuri.
Hii ni mara ngapi tunapima?
Hii ya nne.
Ya nne. Okay. Lakini mwili wako ukoje?
Mwili wangu niko vizuri. Hata kifua sasa hivi, hata nikikohoa nakohoa ni ile kile kifua cha kawaida. Yani unajua kuna kifua, nilikuwa nikikohoa kuna kifua fulani hivi nilikuwa mwenyewe nakisikia.
Nunua kipimo kingine nithibitishe hichi ambacho unachokiona hapa.
Nini kingine?
Ukikaa kama wewe mwenyewe umetulia nyumbani, umeshamaliza shughuli zako, unafanya tafakari zako, kitu gani unajifunza au kitu gani unaona tokea uanze kula hizo dawa za hospitali, tokea uhangaike kutafuta watu wa dawa zingine hizi zinaitwa tiba mbadala, mpaka umekutana na mimi, mpaka leo tunavyozungumza. Ukikaa kama binadamu una akili timamu, kitu gani unajifunza au kitu gani unaona au unajiona uko wapi na umetoka wapi unaelekea wapi?
Yaani najiona nilikotokea mpaka nilipofikia hapa. Yaani nilipokutana na wewe na nimepata mafanikio makubwa na hata akili yangu yani imetulia.
Tathmini yako unamaanisha nini?
Yaani kwamba niliendaga kwa watu hivyo hivyo nikapewa tiba hizo, lakini sikupata mafanikio. Yaani kwanza kile kitendo cha ukishapewa zile dawa hamna tena kuambiwa sijui uje upime, hakuna.
Mm. Mm.
Yaani ukipewa dawa ndio umepewa hizo, ukitumia hizo basi.
Mm.
Kwa hiyo mambo mengine ni hayo utajua mwenyewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwako nimeona tofauti sana.
Mm.
Nimeona tofauti kubwa. Napo mimi nilijua nilikuona kwenye nani? Kwenye TikTok.
Ah, TikTok.
Ndo niliona siku ya kwanza. Sasa kweli nikakaa mwaka huu, lakini nikasema ngoja nipate hela niende tu.
Mm-hmm. TikTok.
Niliona kwenye TikTok. Ndio nikachukua pale namba, nikai screenshot hivi nikabakia nayo ili niweze kuona namba.
Mm-hmm.
Namba ile nikaisave, nilivyosave ndio nikaona nimeweka picha ya nani ya kile kibox kile.
Mm.
Yaani sasa hivi dokta ni hata kwenye daladala hivi nikimwangalia tu mtu hivi, yaani namuona huyu ni mgonjwa.
Mm.
Yaani namjua afu naona huruma, yaani namuonea huruma, naona bado anateseka.
Yaani kwa kutokana na zile changamoto ulizozipitia, umeshakuwa na experience, ukimtizama mtu unajua huyu mdau.
Yaani nikimtizama tu hivi najua, yaani mimi mwenyewe hapa najua ni yaani nimeshakuwa, hata uso wangu umebadilika, hata macho yangu imebadilika, hata lips zangu, hata ulimi, hata yani kila kitu changu kimechange yani.
Mm. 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 Mm.
Yaani nilikuwa nina uso fulani hivi lakini mwenyewe nilikuwa sijijui.
Mm.
Ila sasa hivi ndio nikiangalia wenzangu naona ai, nilikuwa hivi.
Mm-hmm.
Yaani ile nuru ya binadamu ile ya Mungu aliyokupa inapotea yote.
Mm. Mm. Mm.
Yote inapotea. Na bosi wangu nikimwangalia yani amevimba upande huu, lakini namwangalia namwangalia
Bosi wako. Mm. Na kumwambia inakuwa ngumu, maanake mabosi tena asije akakasirika.
Yaani amevimba upande huu hapa.
Mm.
Kuna mtu ukimwambia anakuona "Ah, hii haina dawa." Ujue tumeshamezeshwa hiyo kwamba hakuna dawa.
Lakini mgonjwa anatafuta tu ufumbuzi mwenyewe kwa sababu si anaona ile hali anayopitia.
Ile dawa kila siku, dawa zenyewe zinafanya unasikia vibaya.